Kazi.
Habari, mambo vipi? Naitwa Hope Tiger TZ. Hii ni Kazi Kazi Buborank TV. Wiki iliyopita tulikuwa Mabibo Mwisho, leo tupo Mabibo Hostel kwa watu ambao wanatengeneza pool. Nadhani unaipenda sana kucheza pool lakini hujui jinsi ambavyo pool inatengenezwa. Sasa leo nimekuleta Mabibo Hostel ujifunze namna gani unaweza ukatengeneza pool. Hebu twende tukazungumze nao, kuna vijana wengi sana hapa wanajishughulisha na shughuli hii. Twende tukazungumze nao.
Kazi kazi.
Na mtazamaji wa Buborank TV, Hope Tiger TZ ndio unaingia hapa kwa vijana ambao wamejiajiri wanatengeneza pool, na nipo na kijana hapa mmoja atajitambulisha anaitwa nani, na tutapiga story nyingi sana. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Abduli kama kawaida.
Kama kawa. Kiserikali zaidi Abdul nani?
Abduli Kasim.
Hapa unajishughulisha na kazi gani? Maana tunaona kuna kazi nyingi sana, kuna watu wanapaka rangi, kuna watu sio wanapaka nini nini, sio poda zile.
Mimi ni fundi pool. Natengeneza pool table. Natengeneza pool table mwanzo mwisho.
Si hatari sana. Hivi ilichukua muda gani mpaka ukaja ukawa ujua huu ujuzi vizuri sana?
Nichukua kama miezi kadhaa hivi, kama 6 hivi.
Okay, nataka kujua katika hiyo miezi 6, yani huwa mafunzo yako vipi? Mnaenda kisyllabus kama labda watu ambao wanapita katika vyuo vya ufundi au inakuwaje?
Wapo waliopita vyuo vya ufundi, ila unapofikia hapa, mimi nilipofikia nimekuta mafundi. Kwa hiyo wakati nimekuta mafundi, nikaa naiba kwa huyu, naiba kwa huyu, naiba kwa huyu, naiba kwa huyu. Nikaja nikajumuisha kitu nikapata kitu kimoja.
Inaonekana una kichwa chepesi sana, miezi 6 tu ukawa fundi mzuri.
Miezi 6 tu nilikuwa fundi.
Okay, nataka uniambie kuna ugumu wote labda kutengeneza hizi pool table au labda kwako sasa hivi ndani ya miezi 6 ambayo tayari ushajifunza, labda ni kazi simple sana ambayo mtu yote anaweza kafanya?
Ugumu upo, usichukulie simple labda ukaona ni kitu cha urahisi sana kutengeneza pool. Naweza kukupa kitambaa kusheni moja ukashindwa kufunga. Umeona? Kitambaa tu. Kwa hiyo kutengeneza pool ni kuna ugumu mkubwa tu. Kwa sababu ukikosea kipimo kimoja tu umeharibu pool. Yaani ukikosea nyuzi 2 3 umeharibu pool.
Okay, tukazia hapo kwenye kuharibu. Ishawahi kutokea labda siku moja ukaharibu kazi kabisa?
Kiukweli mimi sija ni kuna siku wakati naanza sasa kutengeneza pool. Nilishakosea vipimo. Nilishakosea vipimo. Kuna vipimo kimoja nilikipima hivi nani side moja nikapima vingine. Kwa hiyo nikaa nimeharibu kitu kama kile pale, lakini wakaniita fundi wakaja unajua mimi napenda sana kumuuliza mtu vipimo vingi navijua, lakini napenda sana kuuliza.
Okay, kipindi chetu Kazi Kazi mara nyingi huwa kinahusiana na process nzima ya utengenezaji wa kitu husika. Leo tuko sehemu ambao wanatengeneza pools. Sasa tunataka kujifunza kutoka kwa Abdul, hatua ya mwanzo mpaka mwisho wanatengenezaje pool table. Yes Abdul, hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho nataka utupatie process nzima, inaanzaje, katikati pako vipi na mpaka mwisho pako vipi?
Kutengeneza pool tunachukua marini tunachana, kwa sababu sisi tunatumia marini, hatutumii NBF. Tunachukua marini tunachana. Ukishachana ndo unapima vipimo. Ukishapima unakata. Ukishakata unachukua jointers unakata, unazikatia vizuri, unaunga. Wewe yani unaunga pulu. Ukishaliunga unaligeuza, unachana bottom, unalifunika chini. Ukishalifunika chini unaligeuza, unatengeneza miguu na miguu unaifunga, unaifunga miguu na unaigeuza. Ukigeuza ndo unaweza katia boxi, unakatia box, unakatia njia. Katia njia unakatia mbao za beam zile. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo vya ndani una set beam, ukishamaliza kuseti beam unafunga channel, unafunga runners. Umeona? Ukishafunga runners na kwa utumbo wa katikati umeshakamilika. Tunatoka hapo tunahamia kwenye mbao za frame. Unatengeneza frame, unakatia matundu, unapima vipimo katika mashimo, unakata, unachimba mashimo, unachimba mashimo. Ukimaliza unakatia mbao za papi cushion. Ukimaliza papi cushion, unachukua raba.
Unapaka gundi laba mara ya kwanza, unapaka gundi mara ya pili, unapaka papi gundi mara ya kwanza, papi gundi mara ya pili, kwa sababu mbao kwa kuunganisha kwa siku moja, yani ukichukua ile mbao ukipaka gundi kwa mara moja sio rahisi sana kuganda kwa ile nani. Kwa hiyo unapaka gundi mara kwanza, mara ya pili, ikikauka unabandika, unabandika, unacholea, unacholea kati, unacholea kati. Ukimaliza hapo unafunga kitambaa, unatobolea kwanza papi, unafunga, unaweka bolti. Ukishaweka bolti unafunga kitambaa, funga kitambaa, unairudishia, unapiga chrome corner, pocket, kila kitu, sticker inakuwa imekamilika. Unaweka aluminium binding chini chini kwenye pool, unaweka bottom binding, unapiga sticker yako vizuri, mambo yanakuwa yamekamilika.
Kwa hapo mzigo unakuwa umekamilika sasa.
Hapo pool linakuwa limekamilika, ila linakuwa limekosa tu sehemu ya trayboard na nini, kwa sababu trayboard si atengeneza, watengeneza watu wengine.
Hiyo umesema nini tripod?
Trayboard ni ile kile kifaa ambacho kinakaa kete zinazoingia, inatofautisha white na mipira ambayo inahifadhi wa mipira ni kiujumla.
Sasa kwa nini nyinyi hamtengenezi hapa?
Kwa hapa kila mtu ana kazi zake, na maana tukitengeneza sisi wote wote tutanyimana riziki. Kwa hiyo kila mtu ana kazi zake na kila mtu ana ufundi ule ambao ana uwezo. Kwa hiyo hata yule wa trayboard hawezi mimi kunitengenezea pool ukimpa.
Okay, pale mwanzoni kabisa ulisema kwamba nyinyi mnatengeneza pools za marine board. Sasa nataka nifahamu hiyo marine board, afu kuna nyingine ya aina gani?
NBF. NBF ni design fulani kama ya singboard ambayo ile ile ikipigwa na mvua huwa inavimba kwa wakati, kwa urahisi sana, ni rahisi kuharibika kwa pulu. Na ndo pulu za zamani zilizokuwa tunaambiwa zinatoka nje ndo zilikuwa zinatengenezwa vile.
Kwa zamani Tanzania mlikuwa hawamtengenezi kabisa hivi vitu, mlikuwa mnatoka nje.
Dar es Salaam, Tanzania hii tukijumla tuko hamna anayetengeneza pulu kwa Dar es Salaam. Yaani sio ni kijumla tu cha Tanzania hamna mtu alikuwa anatengeneza pulu. Pulu zilikuwa zinatoka Nairobi, Mombasa huko, zinatoka nje yani.
Kwa ni maendeleo makubwa sana.
Maendeleo ni makubwa kwa sababu ni baadhi ya watu wengi walikuwa wanaenda huko, mafundi wa hapa. Ndio wakuta mimi sasa walikuwa wanaenda huko, walikuwa hapo kwenye kampuni. Kwa hiyo waliporudi huku mjini na wenyewe wakabidi wajiongeze, ndo wakatengeneza kitu kama hichi.
Okay, nataka kuelewa zaidi kwamba hapo umeelezea hizo process kiufupi sana. Nataka kufahamu kwamba ni ndani ya siku ngapi sasa unaweza ukawa umekamilisha pool table moja.
Pulu kwa kila mtu ana uwezo wake, umeona? Kuna mtu anaweza kutumia siku 3, kuna mtu anatumia siku moja. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Anko hapa. Ankoli huyo, Anko John. Anaweza pulu siku moja. Kila kitu na linaondoka. Siku hii moja anatengeneza pulu hiyo.
Huyo ni mkongwe kazini wewe.
So ni muda tukaanza na yeye, nikafundishwa ufundi naye. Ila ni mtu ambaye ana spidi zake. Unajua kila kitu ni spidi. Kwa hiyo kila kitu kikijulia ni unatembea nacho ambacho unajua process zote, nikifanya hivi fanya hivi. Sasa yeye ana spidi kubwa. Kwa hiyo tofauti na sisi ambao yani kama mimi hapa naweza nikaja nikachana nikaunga, afu mizunguko yangu mingi mingi. Unaona? Mara nimeingia hapa, nimetokezea hapa, nimefanya hivi. Kwa hiyo yani yeye akisema shike hivi kalishika lile. Inakuta kwa siku moja anamaliza.
Ambao sasa kwa siku mnaweza mkatengeneza zaidi ya pool table kama.
Mafundi tuko watano. Mafundi tuko watano, hao wengine ndio wale wanajifunza. Kuna mwingine wa kuagizwa vitu naye anasaidia saidia hivyo hivyo. Naye ni fundi anafunga kitambaa lakini pulo hatengenezi. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kufunga kitambaa kufanya nini, ila pulo hawezi kutengeneza.
Okay, nilikuwa nataka kujua kwamba hapa mnatengeneza hizi pool kwa order au mnatengeneza afu mtu ndo anakuja tu kwamba da nimependa ile, hebu acha nichukue.
Sisi tunatengeneza kwa oda, tunatengeneza za kubaki ofisini. Kuna zingine zinazobaki ofisini na tunatengeneza zingine ambazo mtu anakuja oda, yani na mtu anatoa oda zinakuja, tunamtengenezea oda zake.
Okay, nataka kufahamu ni faida zipi hasa umezipata tangu uanze shughuli hii.
Ni faida kubwa sana, nimepiga hatua kubwa sana. Mimi tofauti na mwanzo nilivyokuwa, umeona?
Sababu mwanzo nilikuwa na mazingira fulani hivi tofauti, lakini sasa hivi ni tofauti, yani na mazingira makubwa. Yaani sitaki sana kuelezea kitu kuhusu mafanikio yangu kiundani.
Tunalipa kodi nini kidogo, mabebi wanalizika.
Hata tunashukuru Mungu, hata mchumba hawezi kukimbia. Anakula, anafaidi, analala, anavaa. Na watoto tunawavaisha, tunawasomesha.
Hapa vipi hapa? Mnalipa kodi au
Tunalipa kodi. Lazima ni kila kitu tunachoona ni tuna TRA nini nini, kila kitu tunalipa.
msumbui serikali kabisa ya
Kwa sababu ni biashara ambayo ipo wazi. Yaani Dar es Salaam nzima hapa pulu zinatengenezwa sehemu tatu tu. Ni kampuni tatu tu zinatengeneza pulu. Mojawapo hii Dar es Salaam nzima.
inabidi iwe hivyo, msisumbue bana. Serikali inategemea kodi zenu, wananchi tuweze kuishi vizuri.
Yaani sisi kwa sababu ni biashara ambayo ipo wazi, ni mara kumi ungekuwa unafanya biashara za magendo magendo nyuma nyuma, lakini ni ipo wazi ambayo hata serikali yenyewe inapita inaitazama. Kwa hiyo uaga kuna nyakati wanapita wanakagua mali zao. Umelipia hujalipia, umefanya hivi umefanya hivi. Kwa hiyo kila kitu tunacho. Na ndio maana tumesimama hivi.
Okay, nataka kujua labda kama mna chama chenu labda watu wa kutengeneza pool table au labda mko vipi nyewe? Au mnafanya tu yani basi tu mimi kama mimi
Ani chama cha
cha watengenezaji wa hivi vitu.
chama. Chama bana, hapo nitakudanganya.
Yaani kama vile bodaboda, sio unakuta na muungano wao. Wakipata matatizo labda wanashirikiana. Sasa nyewe labda mna muungano huo?
Sisi muungano, sisi hatuna chama, lakini ni watu ambao tumeshikana. Kwa matatizo yanapotokea ni majukumu yetu sisi wenyewe sote.
Okay, mtazamaji wa BuboranktV amesema daa nzima kuna makampuni matatu tu ambao wanajihusisha na shughuli hii ya kutengeneza pool table. Sasa nataka kujua mahusiano yenu nyewe, uhusiano wenu kati yenu na makampuni mengine yako vipi?
Ni watu ambao tunasaidiana, ni hatujatupana kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzake. Unaona, unakuta yule wa kule anamtegemea huyu, huyu wa huku anamtegemea huyu. Mimi namtegemea huyu, mimi namtegemea yule. Na kuwepo hapo hivi.
Kwa hapa ni kama tawi, ila kuna kampuni kubwa zaidi.
Hii ni kampuni kubwa, sio ndogo, unaiona hii? Sio ndogo.
Hamna matawi mengine mengine labda?
Ya kwetu. Sisi tuna matawi labda Morogoro, Mbeya, matawi yapo. Tunayo.
Na mnazidi kufungua fursa kwa vijana wanapata ajira.
Kwa vijana wadogo wadogo, sinaona wenyewe hata ukiwaangalia yule pale sasa hivi anatengeneza pulu vizuri. Anatengeneza, analipea pulu linakamilika vizuri tu.
Shikilia hapo hapo kwa vijana, una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wenyewe wapo tu hawataki kufanya kazi, wanachagua kazi?
Unajua vijana wengi sana ni sio kama wanashindwa kufanya kazi, ila hawajapata mwongozo wa kufanya kazi. Umeelewa? Yaani kijana anaamini hivi, unajua wengi sana wanaofanikiwa sio wazawa, sio mzaliwa wa hapa. Wanaofanikiwa wengi ni wageni. Sababu mtu anaotoka anakopo mzawa wa hapa, anapokopa mzawa hapa anaamini nikifanya kile kitu jamii inanitazamaje, au wao wengine watanionaje, au muda huu mimi nitakuwa nipo natakiwa nikakae na washikaji kule, nitakuwa nikafanye nini na washikaji, lakini muda huo unakuwapo ana. Lakini wengi wanaofaulu wanaofanikiwa ni waga ni wageni. Sababu mgeni anapofika anajua mimi nafanya hivi, hakuna mtu ambaye anaweza kanijaji, anafanya kitu kwa uaminifu na kitu kwa wakati mmoja, anaamua anatafuta lengo hili moja, anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri yani wenyewe wajitume, watafute kazi, maisha yanaenda kasi.
Nilisahau kitu muhimu sana. Hivi biashara ya hizi pool table kwa Dar iko vipi? Na wateja wenu ni watu gani hasa?
Wateja wetu ni wa design tofauti tofauti, sio hapa tu Dar, Mbeya, wapi, Mombasa, nani huko Kongo, yani ni sehemu nyingi sana. Karibia Tanzania nzima hadi nje.
Okay, chochote cha kumalizia labda mawasiliano nini?
Mawasiliano ya kampuni sasa, yani kwa kampuni mawasiliano yake ni 0713258405. Hiyo ni namba ya mkuu, unapopiga unampata mwenyewe mkuu kabisa muhusika.
Kwenye Instagram mko au wenyewe hampo?
Instagram umeandikwa Cassa Pool Table.
Lakini mtazamaji wa BuboranktV, hatuna la ziada. Naitwa Hope Tiger TZ, nyuma ya kamera ni mnyama Bubo. Director JP bana akatukimbia kidogo leo, pia hayupo. Tunaondoka kiivo. Bye.